Naam, sasa tumetoka kwenye banda la wataalamu wa afya ya nywele, afya ya ngozi pamoja na afya ya kinywa, na leo kati ya kitu kimoja kizuri katika maonyesho haya tulikuwa na mtoto ambaye amezaliwa katikati ya haya maonyesho, na si mwingine ndiye tunakwenda kwake, anaitwa Cabo Craft, na hawa ni wataalamu kabisa wa kufanya recycling ya vile vitu ambavyo vilikuwa vimeharibika na wanavirudisha katika ubora wake ama wanavirudisha tena katika matumizi. Bana, karibu na ungana nami tuendelee kuzungumza nao. Mambo vipi?
Safi, habari chef.
Yes, salama. Hongereni kwanza kwa leo kuzaliwa katika maonyesho haya ya uhasibu, hasa maonyesho ya Entrepreneurship 2024.
Asante, tunashukuru na tunajivunia kuwepo IAA.
Yeah, nilikuwa nikiangalia namna ambavyo mlikuwa mkiruka jukwaani kwa ajili ya kuzaliwa siku hii ya leo. Nini ambacho zaidi mnajivunia nje ya ninyi kuzaliwa?
Kama kampuni tunajivunia ujasiri wa kuthubutu kufungua na kuanzisha kampuni kwa vitendo zaidi.
Ndio. Sasa watazamaji wa Darubini ya Biashara kupitia IAA TV wanatamani kufahamu zaidi hii kampuni yenu inadili na nini?
Okay, kampuni yetu tumesajili kama Cabo Group Company Limited na portfolio yetu ya kwanza ni Cabo Craft ambapo tumeanzisha, tunafanya recycling ya waste material na kutengeneza innovative products ambazo zinaweza zikatumika katika kudecorate office pamoja na nyumba. Lakini pia kama Cabo Craft tunafanya huduma ambayo tunaita Craft School, tunafundisha wadau mbalimbali ambao wana ideas ya kufanya ubunifu katika industry ya handicraft na kuzileta zile idea zao katika kitu reality.
Ndio, tunaona taa mbalimbali zikiwa zinawaka. Ninatamani kujua kidogo ka historia kadogo ka Cabo kabla haijaanzishwa. Nini kilikuwa nyuma ya pazia mpaka hatimaye Cabo ikaanzishwa?
Okay. Wakati tunafikiria kuanzisha Cabo, kilichokuwepo nyuma ya pazia ni ubunifu. Memba mmojawapo alijaribu kudesign maneno ya kuwakaribisha wateja katika biashara fulani, sitaitaja. Alipo design, memba mwingine akaona huyu jamaa mbona kama anajua hivi. Akasema kwa nini kwenye hiki tusifanye hivi? Basi hapo tukaanzisha, tukafanya na baadaye ikatokea kwa vitendo. Tukatafuta ideas mbalimbali kwa members wetu na tukazalisha kama inavyoonekana.
E bwana, mbona kama vile anajua hivi. So walitumia ile nguvu ya uthubutu na wao hatimaye wakafanya hiki ambacho unakiona leo mbele yako. Nina swali lingine la ziada kwako na pamoja na timu nzima ya Cabo. Kwanza natamani kufahamu mpo mwaka ngapi ndani ya chuo cha uhasibu?
Huu ni mwaka wa pili, Bachelor of Business Management.
Ndio. So tulipokuwa tukizungumza kwamba tupo katika mabanda ama tupo katika mabanda haya ya maonyesho ya exhibition, na tunapozungumzia Darubini ya Biashara kama ilivyo, endelea kukumbuka kwamba tunakuangazia zaidi namna ambavyo vijana wa sasa wamekuwa wabunifu katika kutatua matatizo mbalimbali na kutengeneza fursa za ajira kupitia upande huu wa biashara. So narudi tena kwako, ninatamani kujua zaidi namna gani ambavyo hii imeleta fursa kwenu na fursa kwa wadau wengine katika jamii yetu.
Okay. Kupitia takataka tumeweza kutengeneza thamani, kuyapa matakataka thamani na kuwa yanaweza kutumika tena. Mfano, tuna Kiriri Box. Tuna Kiriri Box ni kiboksi ambacho tumekipa jina la Kichaga tukiwa tunamaanisha upendo. Kiboksi chetu, kiboksi hiki cha Kilili tunakiuza kwa shilingi 7,000, ambapo kiboksi hiki tumekipa thamani mteja anapokichukua na kumpelekea mtu zawadi. Hii inaleta picha nzuri na kuunganisha jamii. Nje ya hapo tumeweza kuwasaidia jamaa zetu kwa kuwapa ajira memba ambao tuko nao na pia kutatua changamoto ya mkusanyiko wa takataka maeneo tunayoishi.
Okay, ninatamani kugusia ile sehemu ambayo umezungumza kwamba mnatoa pia elimu kuwafundisha wale vijana ama watu ambao watakuwa wapo interested lakini pia wana ubunifu kwenye upande huu wa kurecycle. Ni kwa nini mliamua kufanya hivyo? Hamuhisi kama mnaongeza competitors zaidi katika soko lenu?
Hapana, hilo ni swali ambalo wadau wengi wanauliza, kwa nini mnatoa elimu, mnaongeza ushindani, mtajipiga chini nyinyi? Lakini hapana. Sisi tumeamua kufanya hivyo ikiwa kwenye group letu walionekana members wengi ambao wana ideas kichwani lakini hawana uwezo wa kuzifanya. Ila wakimpa mtaalamu ambaye ana ujuzi, ana uwezo wa kuletea zile idea katika kitu bora. Kwa hiyo tukaona tutumie hii fursa kuwasaidia pia vijana wenzetu, marafiki zetu waweze kuyafufua mawazo yao na kuyaleta katika uhalisia. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Ukiwa Cabo Craft, tunaamini upendo kwanza ili kusaidia wengine kukua.
Na ikitokea mtu akaja pap akakwambia kati ya vitu vyote vilivyoko hapa ni kitu gani ambako kwako unavutiwa nacho zaidi, ikiwa ni sehemu ya kumpatia mtu zawadi, utaanza kukichukua cha kwanza umpatie?
Okay, nikiwa hapa Kitu ambacho navutiwa nacho zaidi ni Mwanga Lamp. Tuna kijumba chetu cha taa hapa. Bila shaka unakiona kijumba hiki. Kijumba hiki navutiwa kumpa mtu zawadi kwa sababu kimetuchukua takriban siku 2 kukidesign hadi kifikie hapa. Kwa hiyo kwa kweli kilipotokea mwenyewe sikuamini kama watu wananiambia ni kizuri. Kwa hiyo nafurahia kuwapa zawadi watu kile. Japo tutaenda kuvidesign vingine vingi vingi. Hichi tayari kimeshachukuliwa.
Yes, asante sana. Na labda kwa kumalizia, ikiwa mtazamaji anatamani kufahamu nini siri ya ubunifu iliyowasaidia ninyi ama kuwachochea ninyi kuto kukata tamaa. Kama umesema hii product moja umetumia siku 2 kudesign na leo tunaona product nyingi zikiwa hapa. Nini siri ambayo inawafanya ninyi muendelee kufanya hiki mnachokifanya?
Ni uthubutu, passion pamoja na commitment. Ukituangalia kwenye timu yetu, kila mmoja ana mchango wake, sio kila mtu anazalisha. Hii hapa tumekesha siku mzima kuizalisha, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu tuna wish kukipush na kukitoa kile ambacho kipo moyoni mwetu. Kwa hiyo teamwork inatuongoza katika kuhakikisha meza yetu inapendeza. Kila mmoja ana mchango wake. Usizione hizi bidhaa ziko hapa, kila mmoja ana mchango wake.
Mtazamaji wa Darubini ya Biashara, mimi ninaendelea kukukusanyia vile vitu vya muhimu kutoka katika maonyesho haya. Uthubutu, passion pamoja na commitment ndio imewafanya Cabo leo tunawaona hapa, na leo wamekula keki bwana kwa kuzaliwa siku yao ya kwanza. Basi endelea kufuatana nami tunapoendelea kwenda katika mabanda na mabanda ya maonyesho mengine yenye ubunifu ndani yake.